Baada ya kurejea jioni tulifanya mazoezi na leo tutaendelea mazoezi tena kabla ya kufanya mazoezi ya mwisho kesho. Tuko tayari kwa ajili ya hii battle. Mechi itakuwa ngumu sana kwa sababu ya vitu viwili. Kwanza, pressure kwao, wakifungwa manake mwakani hawachezi international competitions. Lakini upande wetu vile vile hatutakubali kufungwa mara ya pili. Kwa kutakuwa na mechi ambayo ina pressure, lakini tumewatengeneza kiakili wachezaji wetu kwamba we need only ushindi. Yani hatutaki tena longolongo nyingine. Hatuwezi kukubali fluke iendelee kutawala katika mpira wa Tanzania. Tulifungwa mchezo uliokwisha kwa fluke na hatuwezi kukubali fluke ndio inatawala mpira wa Tanzania. Mpira lazima utawaliwe na uwezo halisi wa uwanjani. Si kama mnanielewa vizuri. Hatuwezi kukubali fluke itawale matokeo ya mpira wa Tanzania. Matokeo ya mpira yanapaswa yazingatie ubora wa vikosi. Tumwambie hilo wachezaji wetu wakapambane, washindane, wajue wana Simba wamewapa ubingwa, lakini raha yao pia ni kuwafunga Yanga. Na sio pia, raha yao ni kuwafunga Yanga. Ubingwa ushachukua. Sasa wamekuja hawa, wamejileta wenyewe, wangeweza kujinusuru siku na Kagera, lakini wamejileta. Ndo nafasi yetu sasa ya kutumia hii tutashinda inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa maandalizi yetu. Tukutane siku hiyo ya Jumapili. Tunaomba wapenzi wetu wazingatie maelekezo ya serikali, viingilio vishaelekezwa. Mie tena imenirahisishia promo, sitaki nipige sana, maana ukipiga promo watakuja watu 70,000 hapa, na serikali yenyewe imetaka watu 30,000. Wahi kununua tiketi yako mapema kama utakuja uwanjani, watu 30,000 tu. Kwa hiyo kesho vituo vishatangazwa, wahi kununua tiketi yako mapema. Najua katika 30,000 sisi tunapaswa kwa 25,000. Kwa hiyo zile 25,000 zetu sisi mapema, nimwambie hapa serikali kama una uwezo wanipe zile tiketi zangu 25,000 niondoke nazo. Sema haiwezekani, kuna utaratibu. Basi tuombe katika zile 30,000 25,000 zetu, wao tuachie 5,000 nao watu, si ndio? Wale watu vile vile. Kwa nini?